Familia moja ya Kikristo yatoa shukrani kwa Mungu kwa kuweza kukamilisha ujenzi wa nyumba yao iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Padri Katunzi katika homilia yake alielezea kutoa shukrani. Aliweza kuelezea umuhimu wa kutoa shukrani kwa Mungu.
Lalamika, kumbe kuna mwindaji huku nyuma ameshampigia mahesabu na upinde wake, akihesabu 1 2 3 aachie, sungura mara kageukia huko, akageukia huko. Sasa zile tatu zikakamilika, 1 2 3. Sasa mshale unapigia sungura pale, sungura naye anageuka, kwa hiyo akapishana na huo mshale. Sasa yule sungura alikuwa na mwaya, akasema yo mawe. Yaani ule mshtuko, yeye anageukia huku, alafu anapishana na mshale, yo mawe, mshtuko huo. Akachukua kale kamkono kake anagusa hapa sasa kwenye pua kuona usalama wake, akakuta hamna damu. Akarukaruka akasema nakushukuru Mungu kwa kuniumba nikiwa na pua fupi. Ningekuwa na ndefu kama ya jamaa yule, sasa hivi angekuwa story nyingine. Sungura ni nani? Maisha yetu lazima yawe maisha ya shukrani na kumshukuru Mungu kwa kile ulichonacho, kiwe kikubwa au kidogo. Shukuru. Shukuruni kwa kila jambo. Tunaungana na familia hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanatambua kwamba Mungu asipoweka mkono wake katika jambo lolote lile huwezi kufanikiwa. Na kulikuwepo na uwezekano mkubwa kabisa wa kufanya tukio hili kimya kimya, tusingewadai lolote. Wapo watu wengi wanafanya hivyo, haoni thamani ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Unapiga magoti unaomba, Mungu naomba nijalie hiki, Mungu naomba, Mungu. Kuna watu sala zetu wani Mungu naomba, Mungu naomba, Mungu, Mungu, Mungu naomba, inaisha kwa wimbo tu. Lakini tukishapata, tumesikia somo letu la kwanza, Naamani anatambua mkono wa Mungu kwamba ametakata kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka awe hivyo, anarudi kutoa shukrani. Tumesikia katika somo letu la Injili wale 10 walioponywa. Sasa sisi tusikimbilie kwenye ukoma, tukimbilie kwenye fadhili ambazo Mwenyezi Mungu anatutendea. Yapo mema mengi ambayo Mungu anatutendea, lakini shukrani zero.
Baada ya adhimisho la misa takatifu, Padri Ngaiza alikata utepe kwa ishara ya uzinduzi wa nyumba hiyo. Padri Ngaiza alikuwa na machache ya kuwahimiza wanafamilia hao na vijana kiujumla.
Padre Delphinus Mkurasi Ngaiza, padre wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Kwa sasa nahudumia katika parokia ya Kristo Mfufuka Ishozi kama paroko. Basi nimefika katika tukio hili kuwaunga mkono ndugu zangu hawa waliofanya kitu kikubwa katika maisha yao, hasa kukaa sehemu nzuri. Wanasema ukiwa na akili nzuri au unakaa katika kichwa kilichoshiba. Kwa hiyo na hawa wamejenga eneo lao karu la kuwafanya waweze kufikiri vizuri na kutenda vizuri. Ninachoomba ni kwamba nawahimiza daima tulipo kuna dhahabu. Tuchimbe dhahabu katika mazingira yetu yote yanayotuzunguka. Dhahabu hiyo inaweza ikawa inaonekana kwako uitambui kama dhahabu. Dhahabu kama alivyosema, kama akili, itumie akili yako kuchimba dhahabu. Utashi wako chimba dhahabu. Lakini eneo ulilopo usiende mbali kutafuta dhahabu. Dhahabu iko popote. Lakini nawahimiza sana vijana kuwa tujitambue, tufanye kazi na tuwajibike na kujenga. Usijenge mwili ukasahau mazingira yanayokuzunguka. Basi lakini yote tusimsahau Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anatenda yote haya. Ndiye anaweza akaamua kukupa mkono akakuondolea. Anaweza akakuamua kukupa unene akakupunguzia. Hivyo basi tunayofanya tukumbuke kwamba Mungu ndiye anatenda kati yetu. Basi na sisi kama vijana, sisi kama waamini wa Katoliki, tumtumainie Mwenyezi Mungu, lakini tutende yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu na watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Delphinus Mkurasi Ngaiza, padre wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Kwa sasa nahudumia kama paroko katika parokia ya Kristo Mfufuka Ishozi, Jimbo Katoliki la Bukoba.
Kwa niaba ya wanafamilia, ndugu wa karibu, aliweza kutoa neno la shukrani na kuwaasa wengine.
Asante.
Mmoja wa familia kama anti wa vijana wetu ambao wametukaribisha kwa ajili ya uzinduzi wa hii nyumba. Ninachojua na ninachofahamu ni kwamba Mungu ndio muweza wa yote, na ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu Wa mbinguni ambaye ameumba vyote, lakini wakati huo ni yeye anayetupa nguvu ya kuupata utajiri. Ninaamini baraka zote tunazozipata zinatokana na Mungu. Chanzo cha baraka zetu ni Mungu mwenyewe. Ambacho nimejifunza na ambacho napenda labda kuambia baadhi ya watu wengine ni kwamba kabla hujaondoka katika uso wa hii dunia, usikate tamaa kama mwanadamu. Unatakiwa kupambana usiku na mchana, ukijua kwamba mwisho wa siku liko tumaini, liko kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Na ukiwa na tumaini, ukawa na moyo wa upendo, ukawajali wengine, Mungu atakubariki tu. Kwa sababu watu wamekusanyika hapa, tumekuja, tumekula, tumekunywa, ni kwa sababu ya upendo. Kwa sababu kama si upendo tusingelikuwepo hapa. Lakini hawa pamoja na kwamba wamezindua nyumba yao, walikuwa na uwezo wa kuzindua peke yao, lakini wameona ni vizuri wajumuishe ndugu, jamaa, marafiki. Tumshukuru Mungu, tufurahi pamoja nao. Zaidi Mungu awabariki, zaidi Mungu awatunze, zaidi Mungu awape neema na waende kubarikia na kula matunda ya Bwana. Amen.
Nikiripoti kutoka katika parokia ya Mtakatifu Mwanaeli Anuarite Makuburi iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi Winston Pastori